Issue ambayo inaendelea ni kwamba Harmonize kuonesha kwamba yuko upande wa CO, ameni bosi wake wa zamani, si mwingine ni Diamond Platnumz. Ni issue kubwa ambayo Harmonize ameweza kuaddress na kuzungumza kwamba mziki wa Tanzania ni mziki ambao haushikiki, ni unstoppable, unquenchable right now. Sasa Harmonize amezungumza kwamba Diamond Platnumz ni legend, so legend must be respected, na akamwambia Willy Paul kwamba lazima aweze kumheshimu Diamond Platnumz Chibu kama ni msanii ambaye mkubwa na ameacha legacy katika mziki wa Bongo Flava. So issue hii kwamba imezungumzwa na Diamond, tumeona kwamba alikwenda live na kuzungumza na kutoa maoni yake kwamba kwa nini aliweza kususia ile show ya Kenya, mimi katika ile show ya furaha pale nchini Kenya. Na of course ni issue ambayo Diamond amezungumza na kusema kwamba usalama wake ulikuwa katika maeneo ambayo of course naamini kwamba aidha kuna watu ambao wangeweza kumwattack ama kuweza kumshambulia. So Diamond Platnumz design kama amezungumza na kusema kwamba management ama promoter ambaye aliweza kuandaa show alikuwa yuko makini na kuzingatia ile safety, amini kuweka usalama katika show yake. So na pia akazungumza kwamba alilipwa pesa za Tanzania kama milioni 400 kuweza kutumbuiza katika show hiyo, na ni issue ambayo Wakenya wengi wameweza kutoa disclaimer na kusema kwamba Diamond alizingua, of course hajaweza kufanya show na mkwanja design kama alikuwa ameshalipwa hivi tayari, lakini you know what time it is guys, ni kwamba alisusia show na pia kuwaacha mashabiki wake wakiwa very disappointed, na yeye mwenyewe akaweza kwenda live Diamond Platnumz na kusema kwamba anahitaji kuomba msamaha, akabeg for apologize for what happened, lakini mwisho wa siku ni kwamba Diamond Platnumz anasema kwamba usalama ulikuwa hafifu na that's why hakuweza kufanya show. Na leo tumeona kwamba Harmonize akiwa upande wake na kusema kwamba legend must be respected. You know what time it is guys, cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification bell ili kuweza kupata habari za kijanja kupitia Fim Online. Bye bye and see you to the next one.